Mimi naitwa Dr. James Kawamala, ni daktari wa wanyama lakini pia ni meneja wa kiwanda cha nyama cha Vingunguti, kwa maana ya machinjio ya kisasa ya Vingunguti ambayo inamilikiwa na serikali chini ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Naomba nichukue nafasi hii pia kutoa pongezi nyingi kwa uongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwa maana tukianzia mstahiki meya, mkurugenzi, kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Mstahiki meya amejipambanua katika utendaji wake mzuri wa kazi hasa kwenye jiji letu la Dar es Salaam katika kuongoza jiji, lakini pia specifically kwenye kata yake ya Vingunguti ambapo tunaona miradi mizuri, kwa mfano huu wa machinjio ambao umetekelezwa na umekamilika sasa, lakini pia mradi wa soko la nyama kwa maana ya mabucha. Yaani baada ya kujenga hii machinjio ya Vingunguti, walipendekeza tukawa na sehemu nzuri ya kuuzia nyama, kwa maana nyama isiuziwe maeneo ya machinjioni. Tumewapa wafanyabiashara pale vizimba, wakishachinja nyama zao wanaenda kuuzia pale. Zote hizo ni jitihada za mstahiki meya ambaye yupo kwa wakati huu kama mheshimiwa diwani wa kata hii ya Vingunguti. Lakini pia machinjio yenyewe, machinjio ni kubwa na ni ya kisasa kweli, na tunategemea itahudumia wananchi wa jiji zima la Dar es Salaam, lakini pia na manispaa zingine kwa maana ya mkoa mzima wa Dar es Salaam. Lakini juu ya hilo, machinjio hii ndio itakuwa machinjio ya kusafirisha nyama kwenda nje, kwa maana uuzaji wa nyama kimataifa. Na kwa eneo ambayo ilipo kwa maana ya Vingunguti ni eneo ambalo liko kimkakati zaidi, kwa maana tupo karibu na njia za usafirishaji wa mizigo kwa maana ya airport na bandari. Kwa hiyo hili ni jambo zuri la kumpongeza, lakini zaidi ya hapo tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, mama yetu mpendwa, kwa jitihada nzuri ambazo ameendelea kuzifanya kwa kutusaidia. Pia tumepata mradi kama huu mkubwa unaenda mpaka sasa unaelekea kwenye bilioni 19 kwa maana ya gharama ya mradi nzima. Hizi ni fedha nyingi, angeweza kusema apeleke sehemu nyingine, lakini pia amewaona wananchi wetu wa jiji la Dar es Salaam, kwa Tanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Rais ameleta hizi fedha kwa maana ya kwenye jiji letu la Dar es Salaam na tumeendelea kutekeleza mradi. Kwa kweli tunampongeza kwa hii miaka yake mitatu, kazi nzuri, kazi kubwa, na sisi kama vijana tunaona ndani ya muda mfupi tunaona kwamba mambo mazuri yamefanyika. Kwa hiyo niendelee tu kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na kwa uongozi mahiri uliotukuka at least katika hii miaka mitatu ambayo tumeweza kuona. Asante sana.
Jina langu naitwa Emmanuel Sidiake, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara Mifugo na Mazao yake hapa Vingunguti. Kiukweli kwa miaka mitatu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa mambo makubwa anayoendelea kufanya kwenye upande wetu hapa Vingunguti, hasa kwenye sekta ya biashara yetu ya mifugo. Mambo ni mengi, tupo kwenye mabucha ya kisasa kama mnavyoona, tuna enjoy miaka hii mitatu, na sisi kama wafanyabiashara hatuna cha kusema zaidi ya asante sana, pamoja na meya wetu mstahiki meya Mheshimiwa Omar Kumbilamoto kwa kazi nzuri anazozifanya. Mungu awabariki sana, na sisi kama wafanyabiashara tutawalipa kwa vitendo, wenyewe wataona. Lakini pia tuna changamoto zetu ndogo ndogo hapa maeneo ya mabuchani. Changamoto zetu ni hasa hasa tunaomba Mheshimiwa Rais tusaidie kwenye upande wa mitaji, hasa kwenye hizi hela za halmashauri ambazo zinakopeshwa. Tunaomba na sisi tupate hicho, maana toka ianze hii hali hatujawahi kufaidika, na sisi ni wazalishaji. Lakini kingine upande wa masoko, hasa kwenye ngozi, kwa kweli tuna kampuni ambazo si rafiki kwetu, zinatulipa wanavyotaka, ni kampuni ambazo zinatukopa. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais na wizara husika iliangalie hili, na sisi ni wapambanaji, ni wavuja jasho halali, vijana wa Kitanzania. Tunaomba sana Mheshimiwa Rais utusaidie kwa hilo. Lakini kwenye upande tumeambiwa kuna fursa zinakuja, wageni kutoka nje ya nchi, na kama unavyoona machinjio yetu ya kisasa inazalisha nyama bora na safi, na tunaomba sasa hao wawekezaji, wafanyabiashara wanaokuja wasije kununua ng'ombe na kuchinja. Sisi hiyo hali tunaiweza.
Tutachinja wenyewe waje wanunue nyama, na tupo tayari kusupply nyama dunia nzima kwa grade wanayotaka. Sisi kama wafanyabiashara wa Vingunguti tulianza na machinjio yetu ikiwa ya kizamani na hii sasa hivi ni ya kisasa, na tupo tayari kuendelea na usasa huu uliopo kwa kusupply nyama yenye standard, yenye uwezo wa kupambana kwenye soko la dunia. Kwa hiyo tu angalizo letu, au wateja wanaokuja wasiende minadani, waje machinjio ya Vingunguti, watapata nyama bora na safi kwa wakati sahihi.
Kwa majina yangu naitwa Januari Jonas. Mimi ni mfanyabiashara wa mahali hapa, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara mahali hapa. Kwanza cha kabisa, jambo la kwanza napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa diwani wetu, lakini na meya wetu wa jiji la Dar es Salaam, kwa namna ambavyo toka amekaa madarakani nimeona amefanya jambo. Awali hatukuwa na eneo kama hili la mabucha ya kisasa, lakini alivyoingia madarakani Mheshimiwa Meya ametufanyia kweli hakika jambo la kushangaza sana. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati sana. Tulikuwa tunauza nyama eneo chafu, tulikuwa hatuna mabucha kama hivi, hatukuwa na vitu vizuri kama hivi. Lakini mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam amefanya kwa maeneo haya jambo jema sana, nimpongeze sana. Ama hakika hatukubahatisha kumchagua, na tulimchagua mtu sahihi. Ametatua kero ya wafanyabiashara wengi na kitovu kikubwa cha watu wa Vingunguti, hususani kwenye zao la nyama, aidha machinjio ya hapa Vingunguti. Tumeona kwa namna ambavyo machinjio ya kisasa imekuwa bora zaidi kwa hapa Tanzania, lakini na eneo la kuuzia nyama limekuwa bora sana. Kweli kabisa ninazo kila sababu za kumpongeza Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Vingunguti Omari Kumbilamoto. Yeye ni mpambanaji, amepambana, ameipambania Vingunguti kwa level ya juu. Nimpongeze sana. Yeye ni comrade.